Nje ya Box ndio kile kipindi chako bora ambacho kinadukunyua stori za mastaa na watu mbalimbali maarufu duniani, na mimi kusababisha kuvisogeza huku na kukusogezea hapo Material TV ili uweze kuvipata na kuvifahamu. Leo niko hapa na msanii ambaye anafanya Bongo Flava, anaitwa nani na anashughulika na hii sanaa tokea lini? Niko naye huyo hapa. Bwana, mambo vipi?
Ah, fresh, mambo ni aje mzee?
Good sana. Jitambulishe kwa wafuatiliaji wetu, kwa maana siku nyingi sana mimi nakufahamu kama ni msanii, lakini wafuatiliaji wetu bado hawajakujua unafanya sanaa gani na unaitwa nani?
Ah, mimi naitwa Bad Mo Classic. Mimi ni mwanamuziki wa Bongo Flava.
Sanaa yako ilianzia lini na mpaka sasa hivi umeandaa kazi gani ama una matarajio yoyote ya kazi mpya?
Mimi sanaa yangu nilianzia mwaka 2000. 2000. 2000 ndo nimeanza sanaa mpaka kufika 2001 tuseme ndo nikaanza kurekodi nyimbo yangu ya kwanza ambayo ilikuwa inaitwa Rushwa.
Eh bwana, tangia 2000 mpaka sasa hivi bado uko kwenye game?
Nipo katika game. Nipo katika game ila nilisimama kidogo kulingana na majukumu mengine ya kifamilia, unaona. Lakini kwa sasa natarajia tena kurudi katika game hii.
Kutoka 2000 mpaka sasa hivi ni nafasi kubwa sana, na unauonaje mziki? Kwa sababu mziki sasa hivi umebadilika, bado una imani unaweza kustick na ukafanya vizuri kama wasanii wa sasa hivi wanaofanya?
Bwana, mziki kwa sasa hivi bwana, mziki umechange sana, unaona. Umechange game la sasa hivi. Kwa hiyo inabidi kwamba niendane nao vijana jinsi ambavyo wanavyotaka wao.
Ni kweli mziki umechange na umesema unafanya Bongo Flava. Bongo Flava yako unapiga milindimo gani tangia 2001 mpaka sasa hivi? Kuna staili nyingi ambazo zimepita hapa, kuna mapiano, singeli na miziki tofauti tofauti. Wewe unafanya mziki wa aina gani sasa hivi?
Ujue kuna mwanamuziki na msanii. Sasa mimi ni mwanamuziki na mwanamuziki mara nyingi achague aina ya muziki. Manake mimi ukinipeleka katika taarabu mimi naimba, ukinipeleka katika singeli mimi naimba, ukinipeleka katika R&B mimi naimba, ukinipeleka katika hip hop vile vile nipo. Unaona, kwa hiyo kwa sasa hivi muziki ambao ni wepesi sasa hivi ni kuboost ni muziki wa singeli.
Yes.
Ambao ni rahisi sana kufanya na watu wakaupokea mitaani.
Okay, poa, niko na Bad Mo hapa, mwenyewe anajiita Bad Mo Classic na niko naye hapa, tumepiga naye mastori ya kutosha sana, na wanaotupa nguvu ni mwana Juma Mzenji Motors. Hawa jamaa wanahusika na uuzaji wa masuala ya motokaa, kwa maana unaweza kumiliki mkoko mkali hapa town, lakini pia Dimi Kato, hawa jamaa wanahusika na pamba kali, wanapatikana hapo Sabasaba. Ukifika tu maeneo Sabasaba, ukiulizia Kipati pale utakuwa unawapata, na wanahusika na pamba kali za kijanja zote town, wanaitwa Dimi Kato. Lakini pia niko na Bad Mo hapa, bado tunaendelea kupiga mastori, endelea kuwatch hapo Material TV ili uweze kupata mastori kibao ambayo Bad Mo anaweza kutuambia. Bad Mo, umetuambia kama unapiga staili zote ambazo zinafanyika hapa town ama Bongo. Kwa hiyo matarajio kwa sasa hivi unaachia kibao cha kwa staili ya singeli, sio?
Ndio.
Ngoma hiyo inaitwaje na matarajio yake ama watazamaji wetu wapokee lini?
Hiyo ngoma inaitwa Legend. Unaona, Legend kwamba nikielezea kwamba wanamuziki ni ambao nilikuwa nao zamani, kwa sasa hivi wamepotea kwenye game hili, unaona. Kwa hiyo mimi nikaona bora kwamba nirudishe ujumbe kwa wao kwamba kuuliza sasa hivi kwamba wanapatikana wapi, unaona.
Natamani kupata vitu vingi sana kutoka kwako, labda kabla tujaendelea na vinginevyo, hebu tupe kwanza hiyo Legend kidogo tu ili watazamaji wetu waweze kupata na wao.
Nilianza profesa naitwa Niga, nilianza Fandesele hajaitwa Simba, Wagosi wakaya toka mkoa Tanga kunan, hadi Blasters bigi wile telifanan, sijawasahau leo wanangu wote pote meshuka dau, yule kalapina wa kikoso bonge la nyau, TMK na sikosi kidogo angalau, namwona Tibi na Bisaxi, mewa misi malijendi, nauliza wanangu mpo wapi?
Tisha sana, huyu anaitwa Bad Mo Classic na anagoma hilo hapo la Legend. Ni ngoma ambalo limesisimua kiukweli. Unafanana kidogo na Izemani. Unamfuatilia sana Izemani?
Na namfuatilia.
Unamuonaje sasa hivi hiyo Legend kwa jinsi harakati sasa hivi za muziki wa singeli, jinsi unavyo perform na unaweza ika challenge kwa ngoma ambazo zinatoka sasa hivi za singeli?
Na imani hiyo.
Msanii gani wa singeli ambaye anakukosha sana na unasema huyu naweza nikapita kwenye kodi zake?
Bwana, kuna mtu wa kuitwa Balaa MC, alafu kuna mtu mwingine wa kuitwa Masanda. Huyo jamaa mimi namkubali sana, ambaye kitambo sana na yeye yupo katika game, na yeye pia amechange katika game hii kulingana na mazingira ya muziki wa sasa hivi jinsi unavyokwenda.
Eh? Okay, poa, unakutana na changamoto gani? Labda tumalize hapo pindi pale unapotaka sasa kuandaa kazi zako.
Mimi nakutana na changamoto tofauti tofauti tu nyingi zaidi, kwamba kikubwa kulingana na mazingira yenyewe ambayo nilikuwa nayo, unaona. Kwa hiyo inanikuta kwamba kwanza kukaa ile kufeeling kwamba kupata nyimbo fulani inakuwa tatizo, lakini sasa mpaka nipate muda ule wa kutulia zaidi, unaona, ili ndio niweze kufanya kazi, unaona, kulingana na mambo ya hapa na pale, lakini haina shida zaidi. Natumai kwamba nitatulia na ngoma ambayo itakayotoka kwamba ita ni boost zaidi na kunifikisha mbali na imani hiyo.
Okay, poa, tumalize. Una meneja ama una msimamizi yoyote ambao mnafanya naye